WanawakeLive.
Hamjambo? Haya, mwanzo wa wiki ndio huu umeanza, mwezi wetu wa 8, wiki ya kwanza. Tujitahidi kupambana. Lakini kitu ambacho nataka hapa nizungumze nawe, hasa wewe mwanamke, nataka tu tujadiliane leo, nikuulize kitu, unijibu, nijue. Kwa sababu niko hivi, tuna awamu ya 6 ya uongozi wa nchi yetu ambayo tumepata bahati inaongozwa na mwanamke. Natamani sana kujua wewe kama mwanamke unajisikiaje? Tunaongozwa na mwanamke, tumepata nafasi ya juu kabisa ya uongozi, unajisikiaje? Na pengine ungetamani katika awamu hii iweje, mambo yaendeje? Unakumbuka ulifuatilia hotuba ya rais wetu alivyozungumza na wanawake? Alihimiza sana kwamba wanawake tunatakiwa kukoleza rangi, wanawake tunatakiwa tupambane, tujikwamue kiuchumi kwanza. Lakini vile vile alisema masuala yote ya ukatili wa kijinsia tunaweza kupambana nayo. Unakumbuka? Uliichukuliaje kauli yake kama hiyo ya kwamba yeye awamu yake ya 6 anataka kuona wanawake wakiwezeshwa zaidi? Ina maana kwa tafsiri nyingine ni mama anayeamini mwanamke akijiwezesha kiuchumi humbabaishi. Huwezi kunyanyasika, huwezi kupata shida kama wewe ni mwanamke unayejiweza, unayejimudu. Haya, kwenye masuala ya ukatili akasema sisi ni wengi sana wanawake, na huo ndio ukweli. Lakini wengi wetu kwa nini hatuwezi kudhibiti masuala ya ukatili? Akasema mkikaa vizuri, mkatafakari, mkajua ni wapi mmekwama, mnaweza hivi vitu msivione tena. Ina maana sisi wenyewe ndio ambao tunasababisha mambo ya ukatili yanazidi kuongezeka au yanazidi kuendelea kwenye jamii zetu. Alituhamasisha sana na nilihamasika sana, na bado ni mimi niko motivated na yeye, na naamini we can make it. Kitu ambacho mimi bado sielewi ni kwamba sisi kama wanawake hivi tumechukua hatua gani? Tumechukua hatua gani? Tunampa ushirikiano gani? Nilikuwa tu naangalia kwa mfano hili swala la chanjo ambalo rais amesema ni hiari. Hajalazimisha mtu. Kuna watu walikuwa wanataka chanjo na wao kwao imekuwa ni fursa wameipata. Lakini wataalamu wa afya wanaendelea kutuelimisha umuhimu wa hiyo chanjo ni kwa faida yetu kama taifa, kama jamii, na hususan sisi ambao wanawake ndio wengi, asilimia zaidi ya 51, ni muhimu zaidi kwetu. Okay. Sasa sisi kama wanawake sasa najaribu kuangalia tunaichukuliaje? Tunalichukuliaje? Mwanamke mwenzetu ametuletea chanjo ambayo kwanza amejiridhisha. Mimi naamini hakuna mwanamke ambaye anateketeza familia yake. Huwezi ukawalisha watoto wako sumu. Mimi naamini kabisa rais wetu hawezi kuwa sehemu ya kuangamiza taifa. Lakini si yeye tu, ina maana amezungukwa na watu wengine, viongozi wengi wakubwa, waziri mkuu, watu wote wanaweza wakatuangamiza kama taifa. Okay, sawa, hujaridhika, umeshaambiwa ni hiari. Katika hiyo hiari, unafanya jitihada gani kuendelea kujielimisha wewe, kujiridhisha kwamba hichi kitu mimi mbona bado sijakielewa, lakini ngoja niendelee kukifanyia kazi? Au umekaa tu unabebana na maneno tu ya mtaani, maneno tu ya ujumla ujumla, alimradi umesikia huko wanasema na wewe unasema. Jana nilisema, nilivyosikiliza video ya Dr. Seche, kuna vitu vingi nilipata majibu ambayo na mimi nilikuwa najiuliza, lakini mimi ni tofauti, mimi ni mtu wa tofauti sana. Yaani siwezi kwenda na maneno ya ujumla ujumla, lazima nitulie, nitafute hapa kuna nini. Kama kuna kitu chochote kinanichanganya, lazima niende nitafute suluhisho. Elimu yake inasemaje? Uhakika wake unasemaje? Kwa nini mwanamke mwenzangu unashindwa kufanya hivyo? Kwa nini tusifanye hivyo? Kwa nini tusiungane na rais wetu? Kuungana naye sisemi ukachanje, amesema ni hiari. Kwa nini tusisimame kwa pamoja kama wanawake tukasema jamani, mmeshaambiwa ni hiari, sio lazima? Kwa nini tusimpe ile nguvu sisi kama wanawake? Kwa nini? Hajakulazimisha. Rais amesema hili jambo ni hiari. Sisi kama wanawake nguvu yetu iko wapi kusema chanjo ni hiari, sio lazima?
Kwa nini? Hebu jifikirie ungekuwa wewe ndio una hiyo nafasi. Na alisema kwenye jungu hili haiko peke yake, tuko naye. Kila mwanamke yuko kwenye jungu la uongozi. Yaani wewe jione kama ndio rais wa nchi hii, kwa sababu ni kwa mara ya kwanza tumekuwa na rais mwanamke. Kwa nini usiwe hata pale tu kusema tu kwamba tukampa moyo sisi kama wanawake? Nazungumza kama, yani najiona kama ningelikuwa ni mimi niko pale, ningejisikiaje? Vile ambavyo ningeona wanawake wenzangu siwasikii wakipaza sauti kuniunga mkono. Siwasikii. Na kuniunga mkono sisemi tumuunge mkono kwenye kuchanja. Wanaochanja tuunge mkono wale ambao wanachanja. Ambao hawachanji tuseme rais amesema ni hiari. Wakati huo serikali inaendelea kuongeza nguvu ya kutoa elimu, kwa sababu jambo lolote ni elimu. Mimi nilivyosikiliza ile video kuna vitu vingi sana nimeweza kuvielewa. Na bado nasisitiza serikali iendelee kutoa elimu, lakini nafasi yetu kama wanawake. Na ndio hapa mimi nasema ile tulioambiwa adui ya mwanamke ni mwanamke. Bado nina mashaka sana. Na ndio maana kuna wakati Rais Samia akiwa makamu wa rais alisema imetosha, adui wa mwanamke si mwanamke. Zile kauli nikiziangalia sasa hivi naumia sana. Kwa nini tunashindwa kusimama kama wanawake? Tukasema chanjo jamani sio lazima. Amesema ni hiari. Akatusikia kama wanawake tuko pamoja naye. Tunamuunga mkono kwa sababu kweli ni hiari. Hakuna aliyelazimishwa kwenda kuchanja. Kwa hiyo jamani, mi leo nimesema ngoja niongee na wanawake wenzangu. Kwa nini tunashindwa kumuunga mkono rais wetu? Kwa nini tunashindwa kuona kwamba hii awamu ya sita Mungu ametupa upendeleo wa kipekee kabisa? Tunatakiwa tumuunge mkono kwa gharama yoyote. Yaani kwa gharama yoyote tuhakikishe tuko na rais wetu, tuko upande wake. Tunamwambia mama, tuko nyuma yako. Pambana. Kwa nini tunamwacha anapambana mwenyewe? Kwa nini hatusemi kitu? Kwa nini tumenyamaza? Kwa nini tunaungana na maneno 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 ambayo hakuna mwenye uhakika nayo? Wataalamu wa afya ndio wanazungumza. Kwa nini tusiwasikilize wataalamu wa afya? Na kama wewe hukubaliani hata na hayo ambayo wataalamu wa afya wanasema, kwa nini tu basi ukanyamaza kimya? Anyway, mimi nimezungumza kama balozi wenu. Mnajua kabisa ninavyoumizwa na swala zima la wanawake wanavyokandamizwa, wanavyoonewa, wanavyopigwa. Mimi nawahurumieni tu, hata kama hunipendi, hata kama hukubaliani na mimi, lakini hiyo ndio ajenda yangu. Kama unasema acha nipigwe, sawa, wewe umekubali kupigwa, lakini mimi najisikia vibaya kuona mwanamke mwenzangu unapigwa, unanyanyasika, unaonewa. Kwa nini? Wakati wewe una uwezo wa kusimama, ukapambana kama wanawake wengine, ukasimama kiuchumi, ukajitegemea. Kwa nini unyanyaswe? Unanyanyaswa juu ya nini? Huwezi nini? Una kichwa, una mikono, una akili, una miguu, una kila kitu. Kwa nini unyanyaswe? Mimi hiyo inaniumiza. Kwa hiyo kama wewe hupendi basi ni wewe, lakini mimi nitaendelea kuumia juu ya wanawake wanaonyanyasika na nitaendelea kuwasemea. Hakuna aliyenituma kuwasemea zaidi ya kwamba nilivyoona ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Niligundua kwamba huu ndio wito wangu hapa duniani na nitaendelea kuusimamia kwa gharama yoyote ile. Basi naomba sana, hebu wanawake turudi. Turudi tutafakari neema ambayo Mungu ametupa awamu ya sita ya kuwa na rais mwanamke. Tumuunge mkono. Hakuna kitu kingine tunachoweza kumsaidia rais wetu zaidi ya kumuonyesha kwamba tuko nyuma yake. Hakuna. Tujitahidi. Nawaomba sana. Tuwe pamoja na rais wetu, mama mwenzetu, tukoleze rangi. Anapofanya jambo tuliunge mkono kwa namna yoyote ile. Ndio maana nasisitiza kwa mfano kwenye chanjo kasema ni hiari. Sasa kwa kuwa ni hiari, kaa kwenye hiari. Sisitiza watu kwamba jamani, rais kasema ni hiari. Sauti za wanawake zinakuwa nyingi, ziwe kubwa. Kasema ni hiari, tuko pamoja naye. Kasema ni hiari. Yule aliyokuwa anataka ingia, amepata fursa, akachanje. Lakini wataalamu waendelee kutupa elimu. Ni hayo tu, nawatakia kila laheri. Tumeianza wiki, lakini tumeuanza na mwezi wa 8. Nawatakia kila laheri. Mungu akakutane na mahitaji yako yote, na hasa wanawake.
Wale ambao mnapitia kwenye changamoto hasa za ukandamizaji na ukatili, nawaomba sana, nawaombea sana, Mungu awape neema na ujasiri wa kuweza kutoka kwenye maukatili hayo na maunyanyasaji hayo. Lakini wale ambao tumejikita kwenye kutafuta namna ya kuweza kujikwamua kiuchumi, Mungu akabariki kila unachokifanya na ukawe na mwanzo mwema na mafanikio na maendeleo makubwa. Mimi naitwa Joyce Kiria the Superwoman, nasema kazi iendelee.
WanawakeLive.